Wakati dunia nzima ama nchi zote hapa duniani zilikuwa zimeshikiliwa na kuzuiliwa kutofanya biashara aina yoyote ambayo itakuwa ni ndogo ndogo ambazo zimeachiwa Watanzania peke yao waendelee kufanya, kwa sababu raia wengi sana wa Kitanzania ambao wako na uwezo wa kufanya hizo biashara wamekwamilia na kupata wateja kidogo na kuona ile biashara inafanywa na watu wengi sana, ambapo ndio kilikuwa ni kilio chao kikubwa ya kwamba nchini mwetu mwenyewe hatuna uhuru kwa sababu nchi imetawaliwa na watu kutoka nje ya nchi. Lakini saa hii Wakenya wameruhusiwa. Why is it so? That's the big question that they So kuna ile biashara ambayo Watanzania pamoja na serikali yao ambao walikuwa wameamua pale awali ya kwamba Wakenya pamoja na nchi zingine hazitaruhusiwa kuendelea na hiyo biashara ndani ya Tanzania, kwa sababu kulitoka ujumbe rasmi kutoka kwa wale ambao wanasimamia kitengo cha biashara hapa nchini na kusema kwamba wale ambao ni wafanya biashara ndogo ndogo ambao hawana vibali kuonekana kwamba hao ni raia wa Tanzania, basi haraka wepesi waweze kutoka hapa nchini, na wale ambao wamepewa vibali vyao tayari, basi endapo itafika mwisho wa vile vibali ambavyo wako navyo, vikishafika mwisho wake ambao itakuwa ni kama expiring date, basi hawataruhusiwa tena kufanya kazi hapa nchini, waweze kurudi makwao. Na hiyo ilani ilitolewa kwa nchi zote duniani ambaye siyo mtu kutoka Tanzania, yani siyo raia wa Tanzania, na ilieleza vizuri tu ya kwamba ni wana biashara wadogo wadogo, yani wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo zote zile, na zikaelezewa pale, zilitajwa takriban biashara 15 ambazo zilitajwa watu kama hao wale ambao kwamba hizo biashara zitaachiwa Watanzania peke yake waweze kuzifanya. Na tulikuja tukaelezea hapa na wengi sana tulichangia na tukasema kwamba serikali imechukua mkondo mzuri sote kwa pamoja, kwa sababu Watanzania wengi sana ambao wako na uwezo wa kufanya zile biashara ndogo ndogo ambazo ndo zinafanywa sana sana na watu kutoka nchi zingine, ndio wamekosa nafasi zao za kufanya kazi zao, mpaka ikafika wakati ya kwamba kule sehemu ya Kenya wakajiona kambe kama hao peke yao ndio hino ilani inawahusu, ama hao peke yao ndio kambe kama wamelengwa na hino ilani ambayo ilitolewa pale, ambapo yule mtu pia kitengo cha biashara ndani ya nchi ya Kenya waliweza kujitoesha na wakaenda zao mpaka nchi ya Tanzania, ambako kulikuwa kuna mikutano mingi sana, nitasema tofauti tofauti, ya kuonana na wajumbe tofauti tofauti, ili mradi waweze kuongea na kuweka hili swala kamili. Lakini tushukuru Mungu na tuseme alhamdulillah kwa wale ambao tulikuwa tunaona kama hino ni njia moja ya kuvunja ule uhusiano kati ya nchi ya Tanzania na nchi zingine especially ambazo zinazunguka, kwa sababu watu walidhani kambe kama hino ilani itatolewa kwa wananchi ambao sio wananchi wa East Africa ama jumuiya ya Mashariki mwa Afrika, lakini ilikuwa ni ilani ambayo ilitolewa kwa nchi zote Afrika na nje ya Afrika. Hatutaki kujua either wewe ni jirani ama wewe umetoka wapi. So Wakenya walijitahidi sana na mwisho wa siku biashara imerudishwa. Na tatizo kubwa ambalo limefanya mpaka nikaja hapa sio kuwa biashara imerudishwa, ni kwamba biashara imeruhusiwa Wakenya peke yao. Yaani Wakenya pamoja na nchi zingine zilikuwa zimebanduliwa ama zilikuwa zimeambiwa kwamba wenye vibali wafanye mpaka vibali vyao vikiisha waende zao, na wale ambao vibali vyao tayari vishaisha waende zao, wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo Tanzania. Lakini baada ya mikutano hino yote kufanyika, saa hino tumebaini hapa kwa KG Chipande ya kwamba biashara hizi zimeregeshwa kwa Wakenya peke yao. So yeyote yule ambaye ni Mkenya ambaye anataka kwenda fanya kazi ndogo ndogo au kubwa kubwa ndani ya nchi ya Tanzania, kwenda fungua biashara yoyote ile ndani ya nchi ya Tanzania, basi atakuwa na hiyo ruhusa ya kwenda, bora tu afuatilie vile vigezo ambavyo serikali ya Tanzania inahitaji, basi atapewa hiyo ruhusa ya kufanya biashara zake hapa ndani ya nchi. Ambapo mara ya kwanza ilikuwa inaonekana kambe kama Wakenya wengi sana wako kule wanachukua zile nafasi ambazo labda zingeweza kupewa kwa watu wengine ambao tayari ni Watanzania, ambao wako na vibali, ni wazawa na ni raia wa Tanzania, lakini wamekosa hizi chances zao. Na kitu ambacho mimi kimenishtua kikweli kabisa, kitu ambacho kimenishtua niseme tu ile reality bila kupinda pinda maneno, ni kwamba kwa nini hizi biashara zimefunguliwa, naam, lakini kwa nini zilifungiwa wananchi wote ama zilifungiwa nchi zote, lakini kufikia saa hino zimefunguliwa Wakenya peke yao?
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Wakenya wamekuwa considered more than even let's talk about Ugandans and Somalis? Kwa nini wa Somalia hawakuruhusiwa? Kwa nini wa Uganda hawakuruhusiwa? Kwa nini watu kutoka Rwanda hawakuruhusiwa, wakati ni East Africa yote kwa pamoja, lakini Wakenya peke yao ndo wamepewa hiyo ruhusa ya kuja kuendelea kufanya hiyo biashara hapa nchini? So that is the case ama that is a fact that I had to come here so that we can again analyze it na tuiongelelee kwa ujumla na tuweke comment zetu hapo kwa ujumla tuseme. Nimeshtukizia kwamba kuna mpaka watu kutoka serikali ya Tanzania ambao wanafuatilia chaneli yetu. Sijui ni baada ya kwamba tumeongelelea masuala mazima haya ya serikali, ama sijui kama ni masuala mazima ya biashara, ama sijui ni masuala mazima ya ushindani ambao unaendelea baina ya yetu na Kenya. Siwezi nikajua kipi na kiini, lakini kitu ambacho nimesoma ni kwamba imefika wakati saa hino watu wengine wa kwenye serikali yetu ya nchi ya Tanzania pia wanatizama hapa kwa KG Chipande. So naona ukiweka kauli yako hapo chini pasi na matusi, uelezee ile kitu ambacho unataka wewe ukiweke, ni vizuri sana, kwa sababu ujue kitu hicho ambacho utakiandika kinasomwa na watu wengi. Lakini ukija ukiandika matusi haitasaidia, kwa sababu mwisho wa siku mtu akianza kusoma maneno mawili matatu akiona ni matusi atapita bila kujibu comment yako, bila kulike comment yako, bila kuireact ya chochote comment yako. Lakini ukieleza kitu cha maana yake, mtu ndo atareact na aeleze kwa nini na kwa nini akujibu vizuri. Hata mimi mwenyewe pia nitakuwa na ile advantage pia ama ile nguvu ya kuja pale na kukujibu pia vile vile kulingana na vile ambavyo nitakuwa nimeona na yale mawazo yako ambayo utakuwa umeelekeza pale. So let's open up ama tukue huru sahihi ndio tuzungumze masuala mazima kwenye comment section hapo chini, tujiulize ni kwa nini Kenya peke yao ndo wameruhusiwa kuja fanya hizi biashara ndogo ndogo, wakati dunia nzima ama nchi zote hapa duniani zilikuwa zimeshikiliwa na kuzuiliwa kutofanya biashara aina yoyote ambayo itakuwa ni ndogo ndogo ambazo zimeachiwa Watanzania peke yao waendelee kufanya, kwa sababu raia wengi sana wa Kitanzania ambao wako na uwezo wa kufanya hizo biashara wamekwamilia na kupata wateja kidogo na kuona ile biashara inafanywa na watu wengi sana, ambapo ndio kilikuwa ni kilio chao kikubwa ya kwamba nchini mwetu mwenyewe hatuna uhuru kwa sababu nchi imetawaliwa na watu kutoka nje ya nchi. Lakini saa hii Wakenya wameruhusiwa. Why is it so? That's the big question that nitaipose kwako. It is what it is. Ladies and gentlemen, ni KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.